Ina maana umetoka kuanzia asubuhi unaniambia unaenda kwa mama, unarudi sasa hivi hapa nyumbani, si ndivyo? Kwa unachukulia kawaida sana eh? Pokea simu.
Hello?
Halo mpenzi wangu Samira, vipi, umefika nyumbani? Tuliahidiana utanipigia ukifika nyumbani, lakini naona kimya.
Naomba ongea.
Halo?
Ila kiukweli namuonea wivu huyo mwanaume aliyekuoa, maana anafaidi sana. Hakika siku ya leo umenifanya nijihisi mwanaume wa pekee. Nimeenjoy sana penzi yako.
Ah. Ina maana ndio unaenda kwa mama eh? Huyu ndio mama yako eh?
Hapana mume wangu, mimi simjui.
Usinijibu. Nitakuzaba sasa hivi. Mtu anapiga simu kabisa, ulichonipatia nimelizika mke wangu. Nakupenda. Alafu niambia nenda kwa mama. Unaniambia mimi hujui. Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Hii issue haishii hapa. Nitakuonyesha mimi ni nani. Mjinga mkubwa wewe.
Gee shati langu.
Yaani mbona unakuwa hivyo jamani? Mtu si yuko hapo anarudi sasa hivi.
Gee shati langu.
Fanya haraka, yule yuko njiani jamani.
Naona leo mama kuja kumsalimu shemeji yao.
Ndio.
Inapendeza na nimeipenda pia.
Ndio. Niambie kwema huko?
Kwema alipotoka, sijui nyinyi hapa mmeshindaje.
Kwema kabisa. Nimekuja kumsalimia shemeji yangu.
Ni matumaini yangu hapo utakuwa unaingia sasa hivi ama ndo unatoka.
Karibu mume wangu, nilikuwa na shemeji yangu hapa tukapiga stori mbili tatu.
Kweli.
Sasa mimi ndo nimetoka mihangaikoni na inapendeza sana kuona kwamba unakuja kumjulia hali shemeji yako. Huo ndo urafiki mzuri na urafiki wa kweli.
Ah, sina muda sana. Labda nakuja siku nyingine. Naomba niwaache.
Yaani mume wangu. Karibu mume wangu. Ila ule rafiki yako mcheshi kweli mume wangu. Leta basi nikupokee begi.
Wanangu, kuna shida gani? Mbona huyu analia, wewe unaonekana una jazba? Ni nini kimetokea?
Mama, mwanao ana matatizo makubwa sana. Nimeweza kumruhusu aje hapa nyumbani kwako. Kibaya zaidi, kwa muda alirudi hapa nyumbani ni tofauti sana ambao niliahidiana mimi na yeye. Wakati namuulizia yeye kuhusu masuala ya kuchelewa kurudi nyumbani, ikapigwa simu kwa mtu asiyojulikana. Akawa anaanza kutoa sifa ambazo mimi nashindwa kuzielewa. Najua moja kwa moja yako hapa, alikuwa kwa mpenzi wake.
Mbona Samira ametoka hapa muda si mrefu? Ametoka sasa hivi hapa, wala hajachelewa. Na mimi mwenyewe nimeshangaa muda aliotoka na muda anaorudi hapa na machozi na wewe na jazba. Nimeshangaa sana.
Mama, hiki ninachokuambia kiko sahihi kabisa. Yaani siwezi kukaa na kuanza kumzushia vitu mwanao.
Tulichoweza kukiongelea ndo ambacho sasa nataka kitimie. Ninashukuru sana, ushahidi ushakamilika. Huyu ambaye nimekuambia kapiga simu nyumbani ndio ambaye anapiga simu hapa.
Ongea. Halo?
Naamini ushahidi ushaupata mamangu. Sasa basi, mimi naomba mwanao nimwache hapa kwa siku mbili tatu hizi ili aweze kujifundisha.
Mume wangu usifanye hivyo. Mimi simjui huyu mtu.
Sawa mimfamaji niliamua kuogelea, acha nipigwe baridi, bahari naijua haiwezi kuniua.
Ama ukweli mimi simjui.
Niache jamani, mimi nimechoka mwenzio. Mshenzi we, nitakuwa mimi kiniletea masiara. Mimi nimechoka, hebu niache kwanza nipumzike. Jitu umerudi safari bado ukaa utulie, unaanza mambo ya kushikana shikana ya nini sasa?
Wewe unafikiria hata kama nikitoka safari nakuwa sina hisia? Au unafikiria hata kama nichoke kiasi gani nakuwa sina hamu na wewe? Wewe ni mke wangu halali wa ndoa. Wewe unafikiria kama usipotimiza agano langu mimi la ndoa kati yangu mimi na wewe, nipate wapi hii haki yangu?
Wewe naomba tusitibuane. Kama umeshindwa kulala pa kitandani, shuka chini ulale. La, ukiona amekuzidi, kipande cha sabuni kiko pale, chukua ukajichue.
Samira mwanangu, mimi naamini kabisa kwamba nimekulea vizuri. Nimekulea katika maadili mema ya kiimani. Nimeshangazwa sana na taarifa hii. Hizi tabia za kuchanganya wanaume umezitoa wapi?
Mama, toka nakuwa naona mama unavyonilea kwenye maadili na vile hutaki mwanao nibadilike au niharibike mama yangu, na nathamini sana. Lakini mama, wewe ni unaamini kama mimi naweza kuchanganya wanaume? Sina mwanaume mwingine zaidi ya mume wangu mama, na hata huyo mtu mimi simjui.
Huyu aliyekupigia simu mpaka akakutaja jina ni nani? Haya sasa angalia, umekuja kuwekwa kwenye kifungo hapa ili ujifunze. Unataka kuniambia kuna la ziada la kujifunza kwangu? Kutokana na mafunzo yote niliyokufunza, kuna la ziada lililobaki?
Mama, usitaki kuniambia na wewe unakuwa upande wa mume wangu. Ina maana mama na wewe uniamini? Mama, nielewe. Huyo mtu mimi simjui na sina mwanaume mwingine zaidi ya mume wangu mama. Kama hutakuwa upande wangu, nani atakuwa upande wangu mama?
Hapana Samira, siwezi kukandamiza mwanangu. Lakini je, hata huyo mume wako mwenyewe unawezaje kumwaminisha kwamba huyu aliyekupigia sio mwanaume wako, ili hali amekutaja mpaka jina?
Kama alikuwa nipendi mimi, angeniambia tu mapema kuliko kuniadhibu mimi mpaka nashindwa kusema. Ukiwa na pesa tabu, naadhibiwa kisa mapenzi.
Yaani shoga yangu mama Alda juzi mbona kajua kujizalilisha ule mama jamani. Shoga yangu hujakuwepo, ila malaika wako alikuwepo dada. Kaingia kati kati kwenye Kigoma.
Kabongo anakuambia na wabongole wapiga ngoma anacheza udugu. Sikwambii. We acha tu shoga yangu.
Na yale makalio yake kao bao wa shule shoga yangu. Aya, kwenda kubidua huko kwa watu vipi?
Sio makalio kama ubao wa shule. Yaani ule makalio kama anakojolea ukuta. Yaani makalio amekaa ngwi. Kanyu ndo afundisa.
Shemeji, kumbe umerudi.
Yupo humo ndani ana siku ya tatu sasa shemeji yako.
Wewe naye tu shoga yangu kuniambia kwamba shemeji amekuja niwaache na mapenzi yenu.
Bibi wewe vipi? Asa tuna mapenzi ya kuku muda wote kunonosoana nonosoana.
Jamani, mimi naona mnasukana. Mimi nafika zangu mbele mara moja.
Haya. Bwana alinogi tena kumekucha miguu kuku kaku kwa kienyeji. Na shida mimi mwenzenu mwanaume ana tumbo yule kama mkoba kinyozi.
Ah we.
Kazi hiyo. Yaani huyu dada anahangaika huyu. Ndio maana hata miguu imekosa supu kwa ajili ya kuzurura ovyo. Kwe kwe kwe. Kazi.
Halo vipi?
Bado uko hapo nyumbani kwangu?
Wewe unajua umeniacha nyumbani kwako hapa.
Basi poa, hem njoo mara moja basi hapa. Niko hapa mtaani hapa. Utanikuta njiani.
Aya sawa nakuja.
Haya poa, chapa.
Shoga yangu, nimepigiwa simu ya haraka haraka. Kwa hiyo hapa ninaenda baadaye.
Wewe si ulikuwa unasuka jamani.
Kesho.
Kazi ipo. Mwalibewa.
Karibu maji.
Asante sana. Na si ulijuaje kama nina kiu?
Nimekumisi sana yani, na naona sikuelewi siku hizi kama uko busy hivi.
Kasi, samahani sana. Kile ambacho tulikuwa tumekifanya ilikuwa ni bahati mbaya tu, na sitaki kijirudie tena.
Sasa vipi kama mimi nimenogewa?
Hapana, sitaki iwe hivyo, ila samahani.
Okay, sawa.
Bebi wangu mie huyo.
Ambie mami.
Poa mzima.
Mimi mzima usiku hapo.
Ah, mimi si jambo, nilikumisi. Aya,
Vipi ndugu yangu kwanza? Pale ulipotoka ile golikipa hajajua chochote kinachoendelea kweli bana?
hajajua chochote maana ulivyonipigia pale simu nilienda kuongelea pembeni na nimemwacha anafanya tu shughuli zake.
Uff, maana angejua kisanga chake sio kidogo.
Afu umerudi lini? Mbona umenishtukiza?
Na kama siku mbili tatu hivi nimerudi. Sema unajua nikirudi nakuwa nimechoka sana. Kwa hiyo nikaamua niwe najipumzisha ndani. Sasa leo nikaamua nitoke, nakuta huko mnafumuana pale.
Jamani, mbona hujanipigia simu? Mimi sijapenda.
Tunafanyaje sasa? Unajua tangu nimerudi ndani pamekuwa pabovu sana. Kasema ngoja nikutafuta at least nipate hata tulizo. Maana mama kunipa haki yangu hataki. Sasa si unaniambiaje mama? Si na kwako napo nitafeli tena naanza kujikuta nahangaika.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Na toka ulivyoondoka hamna mtu yoyote aliyogusa umwili zaidi yako. Kwa leo ukiugusa nitafurahi sana.
Basi poa, tusicheleweshe muda kwa sababu naona hapa damu yangu iko hivi, iko moto. Si unajua tena.
Nilijua tu utakuja, maana kwa lile jambo tulilofanya nilijua tu utachanganyikiwa. Karibu.